Naam, hii ni Mpenja TV, bila shaka hujambo na nikualike moja kwa moja kutazama kokote kule uliko duniani kupitia Mpenja TV, kupitia Instagram, kupitia Facebook, lakini pia kupitia Twitter. Mimi ni Steve Champion na hii leo tuko na mtangazaji kutokea TBC Taifa na TBC1. Huyu ni Oscar Nickson Nkembo, tukijaribu kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kandanda juu ya swala la sajili mbalimbali huko duniani barani Ulaya. Pia tutazungumzia pia kuhusiana swala zima la baadhi ya nyota kutokea barani Ulaya kuelekea kule Saudi Arabia, ligi ikionekana kuwa tamu, lakini pia tukiona pia wakina Cristiano Ronaldo, wakina Karim Benzema na wengine wengi wamekuwa wakienda kule kwa ajili ya kusaka pesa. Oscar atatuambia vitu vingi katika uchambuzi wake. Je, ni kwa nini hasa timu hizi kutokea Uarabuni zimekuwa zikichukua nyota ambao umri tayari umekwenda barani Ulaya na nyinginezo nyingi? Ungana nami Steve Champion na hii ni Mpenja TV. Tuko na Oscar Nickson Nkembo bila shaka.
Vipi ndugu yangu?
Salama, habari yako?
Nzuri, Steve Champion.
Mimi niko njema. Naona umevaa uzi wa Mbeya City na Mbeya City tunaona habari yao imeisha katika ligi kuu Tanzania bara.
Habari yetu. Maana mimi mwenyewe si unajua mtu wa Mbeya mshewe ndani ndani huko. Kwa hiyo habari yetu ilishaisha, lakini tunajipanga kuja kwa nguvu mpya baada ya kushuka.
Wewe ni moja kati ya wanafamilia wa mwanzoni mwanzoni kabisa wa Mpenja TV. Unajisikiaje kuwa hapa tena kwa mara nyingine?
Mara zote ni jambo zuri, najisikia fahari, najisikia furaha pia kurejea nyumbani. Maana Mpenja TV ni nyumbani, sehemu ambayo imenitambulisha na kunisogeza duniani naweza kusema. Na kwa hiyo kwangu mimi ninapoona Mpenja TV nazidi kupiga hatua, nafanya vitu vikubwa, najisikia faraja, nafurahi kuona vijana wenzangu pia mpata nafasi ya kuliendeleza ile gurudumu. Kwa hiyo siku zote ni nzuri na ni furaha sana nikifika Mpenja TV.
Naam, shukran sana. Tuanze kuangalia mambo matatu makubwa ambayo yanaendelea sasa hivi duniani. Mashabiki wengi wa soka duniani wamekuwa wakifuatilia ligi kubwa huko ulimwenguni, na tumeona kipindi hiki mataikun kutokea mataifa mbalimbali ya Kiarabu wamekuwa wakichukua wachezaji wakubwa kuwapeleka huko. Saudia imekuwa ni moja kati ya chaka kubwa kwa baadhi ya nyota ambao tayari barani Ulaya kama vile age yao imekata. Karim Benzema ameondoka Ulaya ameelekea Saudi Arabia, Ngolo Kante ameondoka, tunaangalia pia Firmino kutokea Liverpool ameondoka, Edo Mendy ameondoka, wamekwenda Saudi Arabia. Mashabiki wameanza kuwa na hofu kwamba huenda Saudia ikawa ni kama imekuja ku take over katika soka la ushindani duniani. Hilo unalizungumziaje, Oscar?
Ya, ni kweli Saudi Arabia chini ya mwana wa mfalme Mohammed bin Salman walikuja wametengeneza mpango wa kuifanya ligi kuu ya Saudi Arabia baada ya miaka kadhaa kuwa miongoni mwa ligi bora, ligi zile tano bora duniani. Lakini mpango wao wa kwanza wanaanza na ligi 10 bora duniani. Kwa hiyo na moja kati ya silaha zao ambazo wanazitumia ni kuwasajili wachezaji ambao bado wana ushawishi, ambao wanakwenda kuongeza ushawishi wa watu kuifuatilia ligi ya Saudi Arabia. Lakini hawakuishia hapo, wakasema wanahitaji vile vile kusajili wachezaji ambao wana nguvu ya kutoa ushindani ndani ya uwanja. Ndio maana ukiangalia hii project ya Saudi Arabia na nchi nyingine ambazo zilijaribu kutengeneza project ya kukuza ligi zao, kwa mfano China. China wao waliwekeza zaidi kwenye kusajili wachezaji ambao wanaelekea mwishoni, waliwasajili kina wakati ule kina Didier Drogba, kina Nicolas Anelka, wakati wanamalizia malizia. Walisajili baadhi ya wachezaji wachache ambao walikuwa bado ni vijana wadogo kama Oscar Cardozo alitoka Chelsea akiwa bado bwana mdogo, lakini project za kwao zilikuwa zimetazama zaidi watu ambao wanamalizia, kwa maana ya wana majina makubwa na ushawishi wa kuwafanya watu wafuatilie, lakini walikuwa hawajatazama engo ya ushindani. Vivyo hivyo kwa Marekani pia, na wao tumeshuhudia wachezaji wengi wanakwenda kumalizia soka lao nchini Marekani, lakini project yao imeshindwa kufanikiwa kwa maana ya kunyenyua. Unajua Marekani wenyewe wanaamini ni soka. Ukienda bara Ulaya wanaamini ni football. Ni mpira wa miguu huo, lakini kila watu wana fikra tofauti juu ya mchezo husika. Kwa hiyo wao wameshindwa pia kuingia kwenye ushindani wa zile ligi bora. Kwa mfano hata ukisema ligi 10 bora duniani hawezi kuwakuta. Kwa hiyo Saudi Arabia wanahitaji kuanzia hapo alafu kisha waende kwenye tano. Uwekezaji ambao wameufanya ni kweli ni uwekezaji mkubwa, kwa sababu kwa mfano usajili wa uhamisho wa Karim Benzema kama mchezaji huru kutoka Real Madrid kwenda Al Ittihad, Al Nassr, ambao ndio Al Ittihad ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya pale nchini Saudi Arabia, ilikuwa ni fedha nyingi. Ukiangalia thamani ya mkataba wake, Benzema alisaini mkataba wa miaka 2. Thamani ya mkataba wake ni euro milioni 400. Ukizibadilisha kuja kwenye fedha za Tanzania shilingi kwa mfano leo, manake thamani yake ni kama zaidi ya trilioni 1 za Tanzania kwa mkataba wa miaka 2. Kwa ukiangalia time frame pia, kwa maana ya muda ambao wachezaji hao wanasaini mkataba, inaonesha kwamba hawa jamaa wamedhamiria. Kwa sababu ukiangalia Ngolo Kante ni mkataba wa miaka 3. Ukiangalia Mendy miaka 3. Ukimwangalia Ruben Neves ambaye alitoka Wolves, naye ni mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo unaweza ukaona Roberto Firmino pia, Mendy naye ni, kwa hiyo unaweza ukaona idadi ya miaka ambayo hawa wachezaji wanasaini pia inakuonesha kwamba wanahitaji kuweza kuona labda mpango wao baada ya miaka 3 utakuwa na sura ipi. Kwa hiyo kwangu nadhani Saudi Arabia watakwenda kufanikiwa kwa sababu tayari walishaonja kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano kile ambacho walikifanya kwenye kombe la dunia Qatar 2022 kilikuwa kinatoa taswira ya ni taifa ambalo nchi nzima imeamua kufanya uwekezaji kwenye mpira wa miguu, na ndio maana budget ya kufanya sajili kwenye zile klabu ambazo zinabeba ile picha, taswira halisi ya ligi ya nchi, Al Nassr, Al Ittihad, Al Ahli, Al Ahli, kuna Al Ahli na Al Ahli ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya timu ambazo kama vile ndo zimechukuliwa kama ndo zinabeba ile picha nzima, ile taswira nzima ya ligi ya nchi. Kwa hiyo budget inatengwa na serikali kwa ajili ya hawa watu kwenda kusumbua kwenye soko huko barani Ulaya. Kwa hiyo mimi natarajia makubwa kutoka kwenye taifa hili la Saudi Arabia.
Nimeona pia rais wa UEFA Alexander amesema kwamba aliwashauri kwamba Saudia kama wanahitaji kuweza kuwa na ligi bora, ni bora wangeweza kutengeneza akademi zao na kuchukua nyota ambao wanachipukia kwa ajili ya kuweza kuwapandisha na kuweza kutengeneza kizazi bora kwa ajili ya taifa. Kauli hii imekuwa ni kama kisingizio ama ina ukweli ndani yake kwa Saudi Arabia?
Unajua kama wewe umeshajenga alafu mtu anakuja kwenye nyumba yako anang'oa misumari, anang'oa bati, anaenda kupiga kuanza kuweka kwenye nyumba yake, hawezi kufurahi. Na nachokiona kwa rais wa UEFA, hafurahii kile ambacho Saudi Arabia wanakifanya kwa sababu wanabomoa upande wake. Kama upande ambao watu kama kina Karim, unajua Karim Benzema ndiye mchezaji ambaye tunavyozungumza ndiye mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or. Yaani tunavyozungumza mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or ni Karim Benzema, ndio anayo. Ameelekea wapi? Saudi Arabia. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu kabisa ambaye ameenda huko. Watu kama kina Conte, ukiangalia umri wake, Ngolo Kante ukiangalia umri wake, ni mchezaji ambaye bado alikuwa na nafasi ya kupambana kina Neves na wachezaji wengine. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanamtoka kwa sababu anahisi ni lazima kuwe na vita pia baridi za kuona namna ambavyo wanaweza wakaidumaza ile project. Maneno tu yanaweza yakatosha kuwarudisha watu nyuma, unajua. Kwa hiyo nadhani na wenyewe ni watu ambao wana akili nyingi, hawawezi kuingia mkenge kirahisi kama ambavyo yeye anafikiria. Na Saudi Arabia sio kwamba hawana academy. Wamewekeza, wanajenga academy, wanazalisha wachezaji vijana, na ndio maana ulishuhudia kwenye timu yao ya Saudi Arabia kwenye finali za kombe la dunia Qatar 2022 walikuwa na vijana wengi ambao baadhi yao wamewazalisha kwenye academy zao za ndani ya nchi. Kwa hiyo wanazalisha, lakini sasa kwenye swala la kuja kuitangaza ligi, kuipeleka duniani, watu waifuatilie, lazima uwe na watu wanaosababisha ligi yako ifuatiliwe. Kwa mfano, NBC Premier League sasa hivi ni ligi ambayo ina wafuatiliaji wengi sana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna wachezaji ambao wanatokea ukanda ule. Kwa hiyo wale wachezaji wanawafanya watu wengi wafuatilie. Hivyo hivyo Saudi Arabia wanahitaji kufuatiliwa. Yaani kile ambacho wanakifanya watu wakione na waingie katika ile orodha ya miongoni mwa ligi bora za duniani, katika ligi 10 bora duniani, waanzie hapo alafu baadaye wafike kwenye ligi 5 bora za duniani. Wanafika vipi? Lazima wafuatiliwe. Wanafuatiliwaje? Lazima wawe na wachezaji wenye ushawishi. Kwa hiyo rais wa UEFA anasema hivyo kwa sababu wachezaji, yeye amekuwa muhanga mkuu. Wachezaji wengi wanatoka bara la Ulaya ndio wanakwenda kule.
Nimeona wachambuzi barani Ulaya wamekuwa wakilizungumzia swala hili wakisema labda huenda sheria ya financial fair play imekuwa chanzo cha timu kama Manchester City, Barcelona imekuwa muhanga wa hilo, kupelekea kushindwa kuchukua majina makubwa. UEFA wangetoa hii sheria, huenda mambo angekuwa super kwa upande wao.
Na mi nadhani ni sheria nzuri, ni sheria ambayo kwa sababu ukisoma UEFA Financial Fair Play ni sheria ambayo inalenga kuwa na uungwana kwenye matumizi ya fedha. Lengo la kuwa na uungwana kwenye ama usawa kwenye matumizi ya fedha ni timu itumie kile ambacho kinazalishwa kutoka kwenye mpira. Sio wewe umeenda umeuza samaki, umeuza dagaa uje usajili mchezaji usumbue watu. Hapana. Kile ambacho mmekizalisha ndo mkitumie kwenda kusajili. Kwa bara la Ulaya wenyewe wametengeneza daraja lao, inafanya kazi na mambo yanakwenda sawa sawa. Na kwa watu ambao wanajitafuta, wao hawajaweka hiyo sheria kwa sababu wanahitaji kwenda juu. Kama wao watahisi wanahitaji kushindana na hawa ambao wanaanza kupambana kama Saudi Arabia, wanaweza kuitoa hiyo sheria ili na wao wawe huru kwenye kubaki na wachezaji ambao ni wa daraja la juu au thamani zao ziko juu. Lakini wanakwenda kuharibu eneo ambalo limekuwa muda mrefu likiwavutia watu wengi kufuatilia hizi ligi, eneo la ushindani. Kwa sababu leo hii kama Manchester City ukawaruhusu kwa mfano kufanya sajili wanavyotaka wao, manake wataenda kuchukua wachezaji wengi ambao wana ubora mkubwa. Kwa hiyo kutakuwa na tofauti kubwa kati ya timu za daraja la juu na timu za daraja la chini. Kwa manake mtaenda mtapunguza ile kiwango cha ushindani. Yaani siku Manchester City anacheza na Brighton, mnasema da bana leo yani itokee tu kwamba yani ndio mpira ndio Brighton aweze kushinda. Lakini kama kuna walau kuna usawa kwamba hawa wanaweza kusajili lakini kuna kiwango hawezi kuvuka. Hawa licha ya kuwa msuli wao mdogo wanaweza wakaishia kiwango fulani. Inatengeneza uwiano ambao nadhani kwangu ni bora zaidi. Kwa hiyo kwangu nadhani financial fair play ina tija kwa bara Ulaya kwa ajili ya kuendelea kuulinda ule ushindani ambao uliopo.
Tutegemee kuona ligi kuu ya Saudia kuwa moja kati ya ligi bora duniani baada ya miaka mitatu minne inayokuja.
Miaka mitatu nafikiri michache. Kwa miaka mitatu nafikiri michache, kwa sababu mpaka sasa wachezaji ambao deal zao zimekamilika ukiacha manager labda Steven Gerrard. Unajua Steven Gerrard naye amepata ulaji Saudi Arabia. Nafikiri labda baada ya misimu ya ligi labda mitano tunaweza tukaanza kutathmini project yao, kwa sababu hakuwezi kuwa na project ya kuwa miongoni mwa ligi 10 bora barani duniani alafu ukahitaji miaka mitatu peke yake. Nafikiri itakuwa ni misimu michache sana. Kwangu mimi nadhani mitano tunaweza tukaanza kuitazama project yao kama imefeli ama inaelekea mwelekeo sahihi.
Tuangalie pia usajili jinsi unavyoendelea barani Ulaya. Arsenal wamekwenda kubomoa ama kushitua katika soko la usajili. Declan Rice anatajwa pale, lakini tumeona pia Kai Havertz ametua pale na sajili nyinginezo.
Timber pia.
Timber ametua pale. Katika msimu uliopita chupuchupu atoa ubingwa wa EPL. Tuangalie katika msimu unaokuja, project ya Arteta itakwenda kuzaa chochote kile kwa hivi ambavyo wamekuwa wakiwekeza katika usajili msimu huu.
Moja kati ya eneo ambalo The Gunners wamefanikiwa sana ni kumpa mamlaka ya 100% Mikel Arteta. Unajua Arteta alikwenda Manchester City kuwa chini ya Pep Guardiola kama sehemu ya mafunzo hivi. Alafu ni kama mafunzo yalimuingia vizuri na anayatumia kuwasaidia Arsenal. Arsenal kwa misimu mingi wakiwa chini ya mzee Arsene Wenger walitumia kutengeneza miundombinu ya uwanja ya club. Unajua kwenye Premier League, kwenye ligi ya Premier ya England, uwanja bora zaidi ni uwanja wa Emirates. Yaani ule ndio uwanja ambao yani hata inyeshe mvua ya namna gani mbungi inapigwa, kwa sababu ya namna ambavyo wametengeneza miundombinu kwenye ubora. Yaani hapa nazungumzia pitch, ile field of discourse, eneo la kuchezea. Emirates ndio uwanja bora. Mimi si Man United, lakini na declare interest, Emirates ndio pitch yake ni bora kuliko pitch zote kwenye Premier League. Kwa hiyo walitumia fedha nyingi sana kufanya huo uwekezaji. Kwa baada ya Wenger kuondoka, wamekuwa wamepita baadhi ya makocha, fedha zilikuwa zinatumika lakini kwa kiwango kidogo. Baada ya Mikel Arteta kuja, msimu wake wa kwanza pia hakutumia fedha nyingi. Msimu wa pili alifanya sajili chache ambazo kama vile ni Pep Guardiola, kama vile kuna baadhi alikuwa anamsukumia kwamba hawa anaenda nao. Gabriel Jesus kapewa Zinchenko, nenda kawatumie hawa.
Au mtu kama Martin Odegaard alikuwa kwa mkopo pale kutoka Real Madrid, wakafanikiwa kumpa mkataba wa kudumu na vitu kama hivyo. Lakini kwa kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, management imegundua kwamba wanahitaji kuongeza nguvu kidogo. Unajua sababu kubwa ya Arsenal kukosa ubingwa msimu uliopita, moja ilikuwa ni kukosa kikosi kipana. Yaani Arsenal walikuwa na timu nzuri lakini hawakuwa na squad nzuri. Yaani timu ile inayoanza wakitengeneza wachezaji 11 wanaoanza, Arsenal walikuwa superb. Lakini inapokuja kwenye squad, Odegaard anatoka anaingia nani? Hapo ndio changamoto
Anaingia kiwio.
ilipoanza kwa upande wao. Kwa hiyo baada ya management kuona hilo, wameona wamuunge mkono Arteta kwenye soko la usajili. Wamefanikiwa kumpata Kai Havertz kutoka Chelsea, na nadhani imekuwa rahisi kwa sababu Chelsea wanahangaika kubalance vitabu vya fedha kama ulivyogusia ile financial fair play, kwa sababu walinunua wachezaji wengi, amekuja tajiri mpya na wengi wanaonekana hawajafanya vizuri, kwa hiyo wanalazimika kuuza ili vitabu vya fedha vikae sawa sawa. Kai Havertz wamempata, Declan Rice wamempata kutoka West Ham, na wamempata vile vile Julian Timber kutoka Ajax Amsterdam. Hizi ni sajili tatu ambazo zinaboresha kwenye maeneo muhimu sana kwenye kikosi cha Arsenal. Kwa sababu ukiangalia Arsenal kwenye eneo lao la kiungo kulikuwa hakuna rotation kubwa sana msimu uliopita. Thomas Partey, Granit Xhaka na Martin Odegaard ndio watu ambao walicheza idadi ya mechi kubwa ama mechi nyingi walikuwa wamezicheza. Na Xhaka tayari anaondoka, anajiunga na Bayer Leverkusen, amempa mkataba wa miaka 5 Ujerumani kule. Kwa tafsiri yake tayari Declan Rice anaingia kwenye kikosi. Xhaka tayari umri wake ulikuwa umeshaanza kwenda, kuna baadhi ya tabia zake, attitude yake yeye binafsi ni mtu mshari, muda wote anaweza akakusababishieni hatari. Kwa maana yake ni eneo ambalo mwalimu amekwenda kuboresha. Timber anakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ulinzi ambako kina Kiwior pia wameongezeka. William Saliba kuna taarifa za kuongezewa mkataba mpya. Kwa hiyo maana yake kama hawa wachezaji wataenda kuongeza, wataenda kuingia kwenye mfumo na kutoa kile kilicho bora, maana yake wanaweza kwenda kuisaidia Arsenal ikaenda kutoa ushindani mkubwa zaidi kwenye mbio za ubingwa. Licha ya kuwa unajua usajili, hakuna ambaye ana uhakika kwamba wewe ukisajiliwa timu A kwenda timu B kwa sababu ulikuwa bora utaenda kuwa bora. Kwa mfano Jorginho wakati anatoka Chelsea alikuwa ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Ameenda Arsenal bado hajaonesha ule ubora kwa kiwango kikubwa. Ni watu wachache ambao huwa inatokea wanasajiliwa hivyo, anaweza akahama na akafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu naona Arsenal wanaweza wakaenda kutoa ushindani mkubwa kwenye mbio za ubingwa.
Mashabiki wa Chelsea wamekuwa wakilalama wakisema kwamba ni kama vile wanauzia bunduki majirani zao. Wameuzia United Mason Mount, Arsenal wenyewe wamempeleka Kai Havertz, lakini pia tumeona pia Loftus-Cheek, Kovacic ameenda Manchester City. Umezungumzia kwamba wanaweka sawa vitabu vyao vya financial, lakini ni kama janga wanakwenda kulichuma wenyewe katika msimu uliopita, msimu unaokuja chini ya Mauricio Pochettino.
Nadhani mabadiliko, asilimia kubwa mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye kikosi cha Chelsea yamezingatia vitu vingi. Kwanza Chelsea unajua ilifikia hatua wachezaji, yani vifaa vya kufanyia mazoezi, yani wachezaji ni wengi kuliko vifaa vya kufanyia mazoezi pale Stamford Bridge. Kwa hiyo walikuwa kama wanalazimika kupunguza baadhi ya watu, lakini wanahitaji kuongeza daraja la ubora kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano Chelsea wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweka mpira ndani ya wavu. Kwa hiyo unaweza kuona Chelsea wanafanya mabadiliko kwa ajili ya kuongeza ubora kwenye kikosi chao. Nilikuwa nazungumzia kwamba wanahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kuweka mpira ndani ya kamba. Aubameyang baada ya kurudi hakuonesha kama anaweza kuwasaidia, lakini Romelu Lukaku bado nilikuwa namsikia kocha mkuu wa Chelsea Mauricio Pochettino wakati anazungumza na waandishi wa habari, anasema bado Lukaku hajaripoti kambini na anasubiri kama atafanya kama wachezaji wengine ambao wamefika wameripoti ofisini kwake na kuanza maandalizi ya msimu. Kama vile Lukaku moyo wake haupo tena Chelsea, kwa maana yake wanahitaji kuangalia kuboresha kwenye hilo eneo. Lakini eneo la kiungo tayari walikuwa wamesajili vijana wengi. Kwa hiyo sidhani kama wana shida kubwa sana. Nadhani Chelsea walikuwa wanahitaji mwalimu ambaye anaweza kaamsha ile morali ya wachezaji, na kuwaaminisha kwamba wanaweza, kwa sababu sio kwamba timu ilikuwa na wachezaji wabaya, lakini walikuwa wanapitia kipindi cha mpito, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeangalia mechi nyingi za Chelsea msimu uliopita. Yaani Chelsea ilikuwa mpaka dakika ya mwisho imepoteza mechi, unajiuliza wamepotezaje? Kwa sababu walikuwa wanacheza vizuri ndani ya uwanja, walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini changamoto ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Kwa maana yake waruke wanavyoruka, wahakikisha wanapata mtu wa kuweka mpira wavuni. Kwa sababu tunacheza mpira, lengo mpira uende, yani ndio utamu wa mpira yani. Yaani utamu wa mpira ni pale wavuni pale. Kwa hiyo anahitaji kupata mtu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, lakini kwenye maeneo mengine nadhani Chelsea ni miongoni mwa timu ambayo iko vizuri. Kwenye eneo la ulinzi pia wana changamoto. Cesar Azpi ameondoka kwenye kikosi. Rudiger pia aliondoka msimu uliopita kabla ya kuanza kwa msimu huu, aliondoka kuelekea Real Madrid. Christensen aliondoka. Kwa hiyo kama ni Chelsea fulani ambayo watu wengi wamekuwa wanaondoka. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanaweza wakajikuta wakahitaji muda mrefu wa kuunganisha timu yao ili wapate mafanikio, licha ya kuwa Chelsea kama taasisi ni timu ambayo ina historia ya kufanya vizuri, ya kufanikiwa kwenye nyakati za mpito. Kwa nachokiona ni kwamba wanahitaji kuboresha eneo la ulinzi kwa sababu watu wengi wameondoka, lakini vile vile timu msimu uliopita haikuwa kwenye kiwango bora, ilikuwa inaruhusu idadi kubwa ya mabao. Kwa hiyo kwenye historia, nigusia kwenye historia kwamba Chelsea huwa wana tabia kama taasisi, wana tabia ya kufanikiwa nyakati za mpito. Wakati Chelsea wamemfukuza Andre Villas-Boas, Chelsea walifanikiwa kutoa ubingwa wa Champions League, ligi ya mabingwa barani Ulaya, wakiwa na kocha wa muda Roberto Di Matteo. Kwa hiyo ni timu ambayo asili yake ni ushindi. Kwa hiyo inawezekana watu wakaichukulia kama vile nyakati wanazopitia labda wanaenda kuanguka, lakini wakajipata sehemu wakanyanyuka.
Tumalizie na Manchester United. Goalkeeper wa muda mrefu takriban miaka 12, 13 katika lango la Manchester United, namba 1 yule wenyewe wakimuita mnyaka mishale, risasi wakati mwingine.
13.
Tumeona amepewa mlango wa kwaheri na mashetani wekundu. Mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya uwezo wa David De Gea, lakini pia kuachiwa kuondoka kwenye kipindi hiki. Pengine ulivyosikia David De Gea ameondoka United, shabiki wa United wewe, lakini pia unaelewa mambo ya soka, ulijisikiaje?
Unajua wakati taarifa ya David De Gea kuondoka inatoka, ni wakati tayari Manchester United wameanza kuhusishwa na goalkeeper Andre Onana, raia wa Cameroon ambaye anacheza Inter Milan. Na mimi kwangu haikuwa jambo la kushangaza. Nilitegemea kwa sababu unajua David De Gea ni miongoni mwa wachezaji wa Manchester United wanaolipwa mshahara mkubwa. Alikuwa analipwa zaidi ya paundi 230,000 kwa wiki, paundi za Uingereza. Sasa Manchester United walimwambia David De Gea ili wamuongeze, wafanye makubaliano ya mkataba mpya, anatakiwa kupunguza mshahara wake. Yaani mshahara wake ulikuwa umepungua kwa kama robo ya mshahara wake ulikuwa umepungua. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwenye mishahara kama ya kina Rashford pauni 200,000, yani mishahara ya kawaida. Akakubali, na kwenye sehemu yake ya kusaini yeye alisaini David De Gea. Baadaye wakati ameenda kwenye mambo yake ya ndoa na anaoa uzeeni ndugu yetu, kaenda kwenye mambo yake ya ndoa huko Hispania, Manchester United wakamwambia kwamba ile ofa haikuwepo tena mezani, kwa sababu Manchester United kwa eneo lao hawakusaini. Kwa hiyo akamwambia ile ofa haikuwepo tena mezani. Kwa na hiyo ilikuwa ni ripoti kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo nikagundua kwamba United walikuwa tayari hawana nia ya kuendelea kubaki na David De Gea, kwa sababu unajua kwenye kikosi ambacho kilitoa ubingwa wa Premier League mara ya mwisho wa Manchester United 2013-14, mchezaji pekee ambaye alikuwa amebakia ni David De Gea. Wengine wote walishaondoka chini ya Alex Ferguson. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo ameondoka Cristiano Ronaldo kwa mfano, Erik ten Hag wakati amefika aliulizwa akasema Cristiano Ronaldo ni mchezaji wa daraja la juu na hakuna mwalimu asingetamani kumtumia. Alipofika Old Trafford, CR7 alikalia mbao ndefu. Alizungumzwa kuhusu nahodha Jacob Harry Maguire, beki Beki mshambuliaji, si beki kipa, beki wa kujichoma.
Beki mfungaji.
Akasema huyu ni nahodha na nadhani atafanya makubwa ndani ya United. Tunavyozungumza Maguire ni miongoni mwa watu ambao maisha ya benchi yani ameshayazoea kwa sasa. Na David De Gea imekuwa hivyo. Kwa hiyo ni kama ni mpango tu wa Erik ten Hag, yeye huwa anaainisha huyu sina mpango naye, huyu nina mpango naye. Na mimi nilitegemea kwa sababu Erik ten Hag anaamini kwenye kucheza kuanzia nyuma. Na ndio maana usajili wake wa mapema ulikuwa ni pamoja na Lisandro Martinez, Bucha yule Mwargentina yule ambaye anatumia mguu wa kushoto, ni beki wa kati. Watu wanaotumia mguu wa kushoto wamejaliwa skills, ujuzi na ufahamu mkubwa wa mpira na uwezo mkubwa wa kumiliki. Kwa lengo ni wacheze kutoka nyuma, lakini David Gea hilo ni eneo ambalo kwake, yani yeye miguu anaitumia kusimamia pale na kupangulia mashuti, lakini hawezi kuanza kupiga pasi. Hayuko huru kucheza mpira mguuni kama ambavyo magolikipa wa kisasa wengi walivyo. Kwa hiyo kwa mfumo wa Erik ten Hag, De Gea anakuwa kama mzigo. Kwa hiyo ndio maana mwalimu anatafuta golikipa ambaye anaweza kuendana na mahitaji yake ya kile ambacho anakitengeneza ndani ya Manchester United. Na Andre Onana ni miongoni mwa magolikipa wa namna hiyo. Yaani Andre Onana, ukirudi nyuma kidogo, kama ulicheza mipira ile ya makaratasi ukiwa mdogo, Andre Onana ni golikipa na ndani. Sio kama umenielewa. Yaani anaweza akafika mpaka katikati ya uwanja, akapiga chenga, akazunguka. Ni mtu ambaye yuko comfortable mguuni akiwa na mpira. Kwa hiyo na yeye amesha kufanya naye kazi Ajax Amsterdam, na makubaliano binafsi mpaka tunavyozungumza yamefikiwa baina ya Onana na Manchester United. Ama tuseme maslahi binafsi, sio makubaliano, maslahi binafsi. Kinachosubiriwa ni ofa ya tatu ambayo nadhani itakuwa euro milioni 50 ongeza milioni 5 kwenye add-ons, kwa hiyo itakuwa kama 55. Deal huenda ikakamilika leo labda kuanzia Jumatatu tukajua kama imekamilika ama vipi, lakini mpaka wanamruhusu kuondoka ni kwamba wana uhakika pia kupata goalkeeper mpya.
Haya, kwa nukta hiyo basi tunakushukuru sana Bwana Oscar.
Bwana Mpenja TV. MD. Mambo ni mazuri. Nitajitahidi walau kwa wiki hata siku moja niwe napita ili unapata kidogo nuru. Nuru naipa. Unajua ukipata nuru mambo yanakuwa mazuri, au sivyo bana?
Na karibu sana bwana.
Swala la kujiuliza, una picha na golikipa wako?
Kwa maana gani?
Yaani una picha na golikipa wa timu yako?
Kipa wa timu gani?
Ngoja Onana tangazo alafu tutajua.
Kwa kipindi hiki mmefazi mmeweka kabatini picha.
Ngoja Onana atangazwe alafu tutawauliza hili swali.
Ngoja aanze kuchomesha tutaulize hili swali.
Usitegemee kaka. Yule. Yaani kama De Gea tulikuwa tunamuita devil save. Yaani anapangua michomo ile kama shetani. Unajua shetani ni mtu wa ajabu. Ni mtu shetani? Ni hivyo, yani ni ajabu, yani ni sio jambo la kawaida. Kwa sasa anayekuja, kaka, kama huko ana midaka mishale, wewe ni mdaka mabomu.
Tutaishi nayo hii.
Hamna neno. Unaweza ukamruhusu mpiga picha leo nikamuona.
Naam, bila shaka utakuwa umeelewa vitu vingi ambavyo Oscar amevizungumza hapa, sajili mbalimbali huko duniani, akizungumzia pia deal kadhaa ambazo zimekuwa zimekamilika, lakini pia akizungumzia usajili wa nyota waliokwenda kule Saudi Arabia, akizungumzia pia uhamisho ama Manchester United kuachana na David De Gea. Shukran sana kwa wewe ambaye unaendelea kutazama Mpenja TV, lakini pia nikwambie endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu mbalimbali, Instagram kama Mpenja TV, lakini pia kwa wale wengine ambao wamekuwa wakisubscribe katika YouTube channel yetu kama Mpenja TV, shukran sana. Mimi ni Steve Champion, hadi wakati mwingine.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.